Taarifa ya mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Nyasaricho kwa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Tanzania tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Nyasaricho ulianza kutekelezwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021 na ulitarajia kukamilika tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mradi unatekelezwa kwa fedha za wahisani za lipa kulingana na matokeo PP4R, na ujenzi wa mradi huu unahusisha jengo la utawala, vyumba 13 vya madarasa, ofisi 5, maabara 2, ujenzi wa vyoo vya wanafunzi matundu 30, nyumba 2 pacha za walimu, mabweni 4 ya wanafunzi, bwalo moja la chakula na jiko. Mpaka sasa vyumba 13 na ofisi 5 na nyumba moja pacha zimekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulikadiriwa kugharimu kiasi cha T shillings bilioni 1.
Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ameitendea haki wilaya hii ya Tarime, hususani halmashauri ya Tarime vijijini, lakini mkoa wa Mara. Ndugu zangu, kama mlivyosema, hii shule mnaona iko vijijini kabisa, lakini mkono wa Mheshimiwa Rais umekuja mpaka hapa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumpongeza kwa kweli. Lakini pia hii shule ni moja ya miradi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti aliitolea maelezo juzi wakati tunampongeza Rais kwenye kongamano pale Musoma. Na sisi kama kamati, kama ALAT mkoa wa Mara, tumeona bahati nzuri ratiba iliyokuwepo ni ya halmashauri ya Tarime vijijini, tufike tuone miradi aliyoisema. Kwa kweli tumejiridhisha na sisi tumefurahi kuona mradi mzuri unapendeza, tofauti na zile changamoto ndogo ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nikupongeze wewe na halmashauri yako, mkurugenzi pamoja na wataalamu wote. Kwa huu mradi kwa kweli umeutendea haki, lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mmeamua mchukue fedha za mapato ya ndani milioni 450 na kuongeza kwa ajili ya kufanya finishing ili watoto waweze kusoma maeneo haya nzuri kulingana na majengo. Tumeona majengo yanang'aa. Changamoto ndogo ndogo hizo naamini mainjinia mtaenda kuzirekebisha ili siku ya siku basi miradi yote iweze kukamilika. Sisi tunawaomba sasa, kwa kuwa halmashauri imetoa milioni 450 kumalizia miradi hii, mradi huu, hebu wataalamu muende speed ili siku nyingine tukirudi hapa basi tukute ili bwalo watoto wanatumia chakula humu na hayo mabweni tayari watoto wako, ili mwezi wa 6 kama mnaenda kuchukua ilevo basi watoto waanze kuwa boarding. Baada ya hapo niwashukuru sana ndugu wajumbe. Sasa tuendelee na ziara na
Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoweza kuleta fedha nyingi katika shule hii ambapo tumeona ujenzi wake unaendelea vizuri. Lakini pamoja na kwamba ujenzi unaendelea vizuri, kuna vikasoro vidogo vidogo katika ujenzi. Ujenzi wa mabweni ya wanawake kule ni mazuri sana. Kasoro ni ndogo sana, uenda kwenye milango kuna mianya midogo midogo ambayo inatakiwa mhandisi muitengeneze mkaizibe kidogo. Lakini ukija kwenye mabweni ya wavulana, nafikiri wakandarasi ni tofauti. Kwa hiyo usimamizi wa huku finishing yake sio nzuri. Kwa hiyo isimamie vizuri, aweze kufanya finishing nzuri. Ukiangalia hata milango imeenda ina beni. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kushauri hilo ili tuweze miradi yetu iweze kwenda vizuri, hata kazi za Mheshimiwa Rais ziweze kuonekana kwamba ni kazi njema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa nafasi hii, lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta fedha nyingi katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba mradi unapendeza na nafikiri kwamba utakapokuwa umekamilika utakuwa ni miongoni mwa miradi mikubwa ya kisasa katika upande wa elimu hasa ya sekondari na elimu ya juu kama jinsi ambavyo tumesomewa risala. Kwa hiyo tumeona kwa sababu ujenzi bado unaendelea, najua kwamba kasoro hizi tulizoziona zitarekebishwa. Lakini sijajua kwa sababu tumeona kwamba kulikuwa na bilioni 1 alafu kuna Milioni 450 kutoka mapato ya ndani ambayo anakwenda kukamilisha sasa ile finishing ya mwisho na kuweka ukamilishaji kabisa. Sasa nitaka kujua kwamba kama kuna fence ndani yake, lakini kama hakuna fence ni muhimu sana hii shule kwamba mkaplani kuweka fence ili iweze kukaa iwe secured vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa tunategemea kwamba kwa sababu inakwenda kuwa moja ya shule za kisasa, kwa hiyo ili iweze kuwa secured vizuri ni vizuri kwamba kuwe na fence. Kwa hiyo ili mliplani. Sasa sijajua kwamba inawezekana kwamba imo humo. Kama imo humo safi sana, lakini kama haimo basi planini, kwa sababu eneo hili kama mnavyoliona kwanza ni pana, lakini pia litakwenda kuchukua watu wengi sana na aina mbalimbali.
Ni hakika wilaya Tarime wameupiga mwingi, kazi wamefanya nzuri sana, isipokuwa kuna kasoro ndogo ndogo. Kwa mfano ukiangalia majengo yaliyoisha pale nyuma bado yamepasuka pasuka, lakini mtaalamu atatueleza kwa nini yamepasuka, bado muda ni mfupi sana. Pili, nimshukuru sana kwa namna ya pekee, nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoitendea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hakika ni rais wa mfano, ni rais wa kuigwa katika nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Ni rais ambaye anafikisha miradi mpaka chini. Hebu muangalie kutoka tulikotoka mpaka tumefika huku, ni kijijini interior kabisa, lakini mradi mkubwa kama huu umeletwa huku. Wamejua manufaa ya watu walioko huku, manufaa ya mkoa wa Mara.
Mradi huu wa ujenzi unaitwa ujenzi wa daraja la urefu wa mita 16, unakatiza mto Mori, barabara inaitwa Magoma Kebweye ni senta iko hapa juu, inaenda mpaka Borega. Mradi huu umetekelezwa kupitia fedha za maendeleo za mfuko wa barabara Tanzania. Mradi huu unaunganisha kijiji cha Soroneta ambacho ni hapa na huku ni kijiji cha Kebweye. Hadi kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa daraja na maingilio yake ya mita 500 kila upande, tumejenga mita 500 huku na mita 500 za barabara. Umegharimu jumla ya shilingi milioni 511.914.
Kiukweli daraja hili lilikuwa ni changamoto kubwa, lakini baada ya wananchi kuibua hiki kipaumbele, basi na serikali ikasikia kero yao ikaleta pesa, na sisi tumetenda kazi hii na kama mtakavyoiona. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kabisa hili tusipolisema tutakuwa tuitendei serikali ya Chama cha Mapinduzi haki, ya kwamba TARURA imeongezewa bajeti. Tulikuwa na bajeti ya bilioni 1 na milioni kama 90, lakini sasa tumeongezewa bajeti imefika bilioni 2.7, takriban mara tatu ya ongezeko hili. Na hata katika bajeti hii ya mwaka 2023/24, manake tunatumaini tutakuwa na maongezeko hayo, kwa maana tuna bajeti ya
Tatu, mimi natoa shukrani kwa rais. Kwa kweli rais ameleta fedha nyingi katika halmashauri ndani ya mkoa wetu wa Mara, hususani wilaya ya Tarime. Tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya madaraja na mabarabara. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini tatu, nne, nampongeza injinia. Injinia Marwa amekuwa msikivu sana ndani ya wilaya ya Tarime. Na tangu ameingia hapa mitandao mingi ya barabara imefunguliwa.
Anataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba fedha alizozileta zimefanya kazi na kazi inaonekana na wananchi wanafurahi sana. Na sisi kama wasaidizi wake wa chini, kama madiwani na viongozi wa halmashauri, lakini kama ALAT mkoa, tumeridhika kabisa na ujenzi wa haya madarasa. Madaraja. Tumeridhika kabisa na ujenzi wa haya madaraja. Daraja kubwa pale la milioni 511, lakini tumeona daraja jingine hapa la milioni 500, la milioni 14. Tumeona na makaravati mbalimbali. Lakini tumeona kilomita takriban 8 zimewekwa moram. Kwa fedha hizi zimefanya kazi nzuri sana. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini tumesikia taarifa baada ya kuongeza bajeti, mwanzo ilikuwa bilioni 1.1. Sasa hapa ni bilioni 2 plus. Kwa maana kwamba fedha hizo kweli zimefanya kazi kubwa sana. Lakini tumia nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa halmashauri hii kwa namna wanavyowajali sana wananchi. Kiukweli Mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri Simeon Grace, tunakupongeza, lakini pia wewe na mkurugenzi wako na mheshimiwa mbunge. Tunajua mnavyoshirikiana na wabunge, na kimsingi mkoa wa Mara wabunge tunashirikiana nao na tunatambua wanavyofanya kazi kubwa sana kwenye mkoa huu wa Mara. Na sisi nataka niwaambie Wasaidizi wao kwa maana ya sisi tunaofanya kazi kwenye halmashauri hizi ambao ni wenye viti, tutaendelea kuungana na wao ili kazi ambayo tuliombea wananchi mwaka 2020 iweze kutimia. Na naamini miradi inaenda speed. Injinia wa TARURA kwa maana ya wilaya hii pamoja na wasaidizi wako, mainjinia ambao wanakusaidia, Injinia Mabel, tumeona kazi yenu mlioisimamia, kiukweli tunawapongeza. Sisi ALAT mkoa tumeridhika na miradi hii ya TARURA kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Tarime kama ambavyo mmetuelekeza, na tumeridhika na madaraja haya.
Halmashauri ya Wilaya ya Tarime, hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Tarime, taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU na nyumba ya watumishi 3 in 1 kwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mara. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Tarime ni miongoni mwa halmashauri zilizopokea fedha kiasi cha shilingi milioni 340 ambazo ziliingia tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022 kutoka serikali kuu kupitia mpango wa maendeleo ya taifa na kupambana dhidi ya uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa ICU na nyumba ya watumishi 3 in 1. Kwa mwaka wa fedha 21/22, kwa mwaka wa fedha 21/22 ambapo kiasi shilingi milioni 250 ilielekezwa katika ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi yani ICU na kiasi cha shilingi milioni 90 ilielekezwa katika ujenzi wa nyumba ya watumishi 3 in 1.